Ala nabiyina salawatu rabbi wa salamu alayhi, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Baada ya yeye kuyavunjavunja masanamu, watu wake walimtupa katika moto au walimweka katika moto ili wapate kumuadhibu adhabu mbaya kabisa. Katika wakati Nabiyullah Ibrahim alayhi salam yupo katikati ya moto, walimuijia malaika wenye nguvu, nguvu za kuweza kumlinda na kumuokoa na kumtoa katika adhabu iliyomfika. Hili halina shaka kwamba malaika hao walikuwa wana uwezo wa kufanya hilo ambalo walimuomba Nabiyullah Ibrahim kwamba ewe Nabiyullah Ibrahim, mimi ni malaika wa mvua, ukitaka sasa hivi amrisha amri, nitaacha mvua inyeshe na moto uzimike. Akamuijia malaika wa upepo, ewe Ibrahim alayhi salam, mimi ni malaika wa upepo, nipo tayari sasa hivi kwa amri yako ni amrishe, nitatuma upepo ambao utavugumiza, utautoa, utauzimisha moto huu na utasalimika, utatoka humu salama salimina. Uwezo huu malaika hao walikuwa wanao. Lakini je, Nabiyullah Ibrahim pamoja na kuwa ameombwa na malaika kama hawa wamuokoe na wamlinde mbele ya adhabu kama hii, aliwaitikia? Bali Nabiyullah Ibrahim alikuwa na kitu ambacho ni muhimu sana kila mtu akifahamu, kila mwenye imani, kila mwenye kutaka kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala amfahamu Nabiyullah Ibrahim alikuwa ana malengo gani na alikuwa akinifundisha mimi na wewe kitu gani. Sallu ala Muhammad. Nabiyullah Ibrahim, ndugu zangu Waislamu, alimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akasema hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ananitosha Allah naye ni mbora wa kumtegemea. Ni malaika ni sababu miongoni mwa sababu na ni nguvu katika nguvu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba ili kufanya kazi kadha. Lakini mimi katika hali kama hii na yaqini kwamba yule ambaye aliyeniweka katikati ya moto ukiwa ni mtihani kwangu, ni huyo huyo ndiye ambaye atakayenitoa, sio mwingine. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kuwapima ni nani mbora wenu, ni mbora katika matendo. Na mimi nipo katika mtihani huu, nitamwelekea yule yule ambaye anatakiwa kutegemewa, anayetakiwa kutafuta msaada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini wakati Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipokuwa akisema hasbiyallahu wa ni'mal wakil, je, alikuwa akiimba au alikuwa akisema huku imemjaa moyoni na akilini? Bila shaka ilikuwa imemjaa katika moyo na akilini, akiwa anayaqini, anaamini kiuhakika ya kwamba yule ambaye nayemtegemea ndio yeye atakayenitoa kwa amri ya kun fayakun. Tokeo baada ya mategemeo ya haki, mategemeo ya kweli kabisa aliyoyafanya Ibrahim alayhi salam, tokeo au tija ya jambo hili, faj'alnaha bardan wa salaman ala Ibrahim. Kitu gani kilichomfikisha hadi moto ambao umeumbwa kwa sababu ya kuchoma, umeumbwa kwa sababu ya kuunguza, Allah mtukufu atoe zile sifa za moto, badala ya kuwa zina sifa au moto uwe na sifa ya kuchoma na kuunguza, uwe una sifa ya kitu kingine ambacho sio hicho. Kitu gani kilichotoa ukali wa kisu ya kumchinja Nabiullah Ismail kama sio yaqini pamoja na Allah? Kitu gani kilichotoa ukali wa moto, sifa ya ukali wa moto katika moto wenyewe kama sio yaqini ya Nabiullah Ibrahim kwamba Allah mtukufu kuna kitu atakifanya katika sekunde au katika pumzi yangu ya mwisho ambayo naamini mimi ya kwamba sintaokoka, basi pale ataniokoa. Katika fumba na fumbua, Allah mtukufu anabadilisha kutoka katika hali ikawa hali nyingine kabisa. Nabiullah Ibrahim akajaaliwa moto ambao una sifa ya kuchoma ukawa bardan, baridi. Sio baridi tu, sio baridi kwa sababu ingekuwa ni baridi ungemuudhi. Sio baridi tu, Yote haya ni matunda ya yaqini ambayo Ibrahim amemfanyia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu iko baridi, tabia ya binadamu anaudhiwa na kitu ambacho kinaitwa baridi mpaka atafute koti au pahala penye joto joto apumzike. Lakini kalla, koti la kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo linaitwa salaman ala Ibrahim. Ukawa moto ni baridi, sio baridi tu, bali na salama. Akaishi katika, hakuna siku, anasema mwenyewe Ibrahim alayhi salam, hakuna siku katika maisha yangu niziishi kuwa hizo ni nzuri kuliko zote kama siku ambazo nilikuwa ndani ya moto. Kwa nini? Yaqini pamoja na Allah. Mfano wa pili.